Moyo wa Mvuvi. Katika mji wa Malindi aliishi kijana mvuvi aitwaye Juma. Alikuwa akiamka mapema kila asubuhi, mikono yake ilikuwa na michibuko kutokana na miaka ya kuvuta nyavu na kutengeneza boti. Moyo wake ulijawa na upendo kwa bahari kubwa na kwa mwanamke aliyejificha moyoni mwake kwa muda mrefu. Jina lake lilikuwa Zawadi, binti wa familia ya kifalme katika jamii ya Giriama. Baba yake alikuwa mfalme, mtu mwerevu na mwenye kuheshimiwa, na mama yake mponyaji, alijulikana kwa ujuzi wake wa ardhi na bahari. Zawadi alikuwa kivutio cha kijiji, akiwa na uzuri uliofanya jua kuonekana dhaifu na moyo wake ukiwa na upole kama wa bahari. Lakini licha ya ukoo wake wa kifalme, Zawadi alikuwa na roho huru, moja inayotamani kuwa na watu, kuishi maisha mbali na matarajio ya familia ya kifalme. Siku moja, Zawadi alipokuwa akitembea kando ya pwani, macho yake yaligusana na Juma ambaye alikuwa akichomoa samaki kutoka baharini. Macho yao yalikutana. Juma alijawa na hisia za nguvu. Alikuwa amempenda kwa mbali kila wakati, lakini sasa alikuwa karibu. Alijua kuwa upendo wake haukuwa tu kumvutiwa, bali kitu cha kina zaidi. Zawadi pia alijiona akivutwa kwake, alivutwa na nguvu yake, uhusiano wake na bahari na maisha yake ya kawaida. Walianza kukutana kwa siri, chini ya kivuli cha usiku au katika masaa tulivu ya asubuhi kabla dunia kuamka. Juma alishirikiana naye ndoto zake za siku moja kumiliki boti kubwa, ya kuwa na uwezo wa kuvua samaki wa kutosha kuwalisha kijiji chote. Zawadi alimwambia kuhusu mapambano yake ya kutimiza matarajio ya familia yake. Alitegemea kuolewa na mfalme, mtu wa damu ya kifalme, lakini moyo wake ulitamani kitu cha kweli. Lakini upendo wao haukuwa bila changamoto. Familia ya Zawadi, hasa baba yake, mfalme, alikuwa tayari amemchagua mchumba kwa ajili yake, mfalme kutoka katika ufalme jirani. Wakati baba yake aligundua kuhusu mikutano ya Juma na Juma, alikasirika, akimuona kama mvuvi duni ambaye hakuwa na thamani ya binti yake. Usiku mmoja wa mvua kubwa, wakati anga lilikuwa zito na upepo ukalia, Juma alijitosa baharini licha ya hatari. Alikuwa na lengo la kuthibitisha thamani yake, si tu kwa Zawadi bali kwa kijiji chote. Wakati dhoruba ilipozidi kwa kali, boti yake ilivunjika na akatupwa kwenye mawimbi makali. Zawadi aliposikia habari hiyo, alikimbia hadi pwani, moyo wake ukiwa umejaa machafuko, lakini hatima ilikuwa na mpango tofauti. Zawadi alimkuta Juma aliyejeruhiwa lakini aliye hai, akifukuzwa na mawimbi.